Salama. Habari ya muda kidogo. Mtanisamehe kwamba niliahidi kutoa video ambazo zitaanza rasmi kuhusu technical analysis au uchambuzi wa kiufundi. Nimechelewa kidogo kwa sababu nilikuwa napambana nipate pointer au kasa. Sasa bahati nzuri nimepambana nimepata kasa. Wengi mnaweza mkaona kwamba natumia simu kurekodi, lakini simu mara nyingi hazina pointer au kasa. Bahati nzuri nimefanikiwa, ambapo kwa mfano hapa tayari nikifanya hivi, hii hapa mnaiona wote, ambayo itanionyesha vitu ambavyo nitakuwa nafundisha. Kwa hiyo hii ndio ambayo ilikuwa inanichelewesha sana. Bahati nzuri nimeipata. Kwa ufupi ni kwamba kuna aina kuu tano muhimu tuseme za viashiria au indicators ambazo zinatumika kwenye uchambuzi wa kiufundi. Hii ina umuhimu hasa kwa wale ambao tunaita traders. Na niwape tu uhakika kwamba hizi njia hazitumiki tu kwenye cryptocurrency. Unaofanya biashara kwenye mambo ya Bitcoin, Ethereum au Matic au Ripple, bali hizi njia zinatumika katika kila aina la soko ambao ipo katika mfumo wa kuruhusu biashara ya mitandaoni au inayohitaji uwepo wa technical analysis. Hizi njia unaweza kutumia kwenye stock market, unaweza kutumia kwenye forex, kote unaweza kutumia hizi njia. Lakini hapa sisi tunaweza kuangalia sana kwamba jinsi gani hizi njia za uchambuzi kiufundi zinaweza kutusaidia kwenye soko la pesa za digitali au cryptocurrency. Kwa ujumla zipo njia nyingi kama nilivyosema hapo awali, lakini muhimu ni njia kuu tano ambazo zinasaidia wewe kukupa mwongozo uamue wakati gani ununue pesa za digitali na wakati gani uuze. Hizi njia ndo kama ambavyo mnaziona hapa. Tunaenda kuona kuna kitu ambacho kina relative strength indicator au index inaitwa RSI. Kuna kitu kinaitwa moving average MA. Kuna kitu kinaitwa moving average convergence and divergence. Moving average convergence divergence, yani MACD. Kuna indicator inaitwa stochastic RSI, stock RSI hii hapa. Alafu nyingine zinaitwa Bollinger Bands ambazo hizi hapa tayari hapa kwenye mstari huu wa mwisho chini. Kwa hiyo hizi njia ndio njia tano muhimu ambazo zinatumika kwenye uchambuzi wa masoko karibu mengi, ikiwemo Bitcoin au cryptocurrency kwa ujumla, ukija kwenye stock market, ukija kwenye mambo ya forex. Kwa naomba wote muwe makini. Leo hatuenda kuichambua moja kiundani au kuzichambua kiundani, ila nitaongoza tu kwenye app ya Binance jinsi ya kuzichagua na kuzionyesha au na kuzitambua ziko maeneo gani kwenye app ya Binance. Baada ya hapo tutaanza kujifunza kwanza na kitu kinaitwa Japanese candlestick. Japanese candlestick kwa Kiswahili tunaweza kusema vinara vya Kijapani. Hizi ni muhimu sana katika uchanganuzi au uchambuzi wa masoko ya biashara za mtandao kama nilivyosema, mambo ya stock market au hisa kwa Kiswahili, mambo ya pesa za digitali, cryptocurrency na pamoja na forex. Kwa hiyo tukienda moja kwa moja kwenye app ya Binance ili tukazione kila moja hii hapa inapatikaneje, basi inabidi tufungue app ya Binance. Nikitoka nje katika hii image, basi unaweza kuona kwamba tunafungua app ya Binance ambayo ndio hii hapa. Tusubiri ifungue. Ina load. Samahani, mtandao ndipo uko slow, kwa hiyo mnaweza mkaona inachelewa hata kuload hapa. Yeah, hii ndio app ya Binance. App ya Binance tujifunza na niliwatembeza kuangalia sehemu mbalimbali za app ya Binance kwa wale ambao wamefanikiwa kuangalia video zilizotangulia. Moja kwa moja ni kwamba tukienda kwenye markets hapa, tukibonyeza kwenye markets basi tunaweza kuchagua moja ya coin, tunaweza kuchagua moja ya coin ili tuone jinsi gani tuzipate hizo indicators. Naweza nikarudisha tena ile kasa yangu. Naweza nikarudisha tena ile kasa yangu hapa ili wote tuweze kuona vizuri. Kwamba hapa tukichagua hii Bitcoin, hii Bitcoin against USDT ambayo tusema ni stable coin. Nikiklik hapa basi itafunguka. Na ikifunguka hapa basi moja kwa moja basi tunaanza kuangalia kwamba hii ni graph, ni graph ya Bitcoin against USDT. Kama ni graph ya Bitcoin against USDT, basi tunaweza kuona kwamba kuna jinsi mbalimbali ya kuangalia hizo indicators tano ambazo nimezisema.
Kwa ufupi ni kwamba unaweza kuona hapa kuna kitu kinaitwa Bollinger MACD. Hii Bollinger ndo hii mistari hii. Huu hapa, huu hapa na huu hapa. Hii Bollinger Bands ni mtu mmoja ambaye aligundua ni kwamba yenyewe inasoma au inatengeneza graph kwa two standard deviation. Nadhani wale ambao wamesoma mambo ya hesabu, anyway, kila mmoja aliyefika form 4 basi anakuwa anaelewa neno standard deviation tulipokuwa tunasoma mambo ya statistics. Kwa moja kwa moja ni kwamba bei inapokuwa inabadilika, hivi ndio vinara vya Kijapani, hivi ambavyo navionyesha hapa, hivi ndio vinara vya Kijapani, yeah. Lakini hizi Bollinger Bands zenyewe zinatengeneza two standard deviations juu na kwa chini, ambao huu ni mstari wa two standard deviation au pia ni mstari wa standard deviation. Huu wa katikati ni wa wastani, average. Kwa hizi Bollinger Bands zina umuhimu sana. Kwa mfano kama hapo ukiangalia inaonyesha ni 3782. Hii kinara chekundu kiligusa huu mstari wa chini huu ambao nadhani tunaita ni wa zambarau. Moja kwa moja ukiona kwamba hizi Japanese candlestick zimegusa mstari wa chini, kitaalamu tunaita ni buy signal, yani unabidi ununue kwa sababu inaashiria kwamba itaanza kupanda, na ni kweli kutoka hapa imeendelea kupanda. Na Bollinger Bands ikiguswa ile ya juu inakuwa ni sell signal. Ukiangalia hapa tayari ilivyogusa tu hapa, basi ikaonyesha kwamba bei inaanza kushuka, na kweli inashuka. Kwa hiyo hizi ni njia muhimu sana, lakini leo nimesema si wapi shule kwa undani. Kutakuwa na video ya kuhakikisha kwamba tunaeleweshana kila moja ya hizi, lakini leo na hapa tu utangulizi. Kama nilivyosema kwamba hii inaitwa Bollinger Bands, mistari hii na hii, na hii hapa inaitwa MACD, hii MACD hii hapa ambayo tunaiona, kuna huu mstari, kuna huu mwingine hapa. Sasa yote hizi zinatumika kwenye mambo ya technical analysis. Ukiangalia kwamba hapa ilikuwa iko upande wa juu, huu mstari upo juu, lakini baadaye ilivyo drop hii price na yenyewe pia ikashuka. Hivi vistari vya katikati au niseme hizi mistatili ambazo ni za hii kama hii ambayo ni ya blue na ya kijani, kwa upande wa MACD inaitwa average line. Tutakuja kujifunza baadaye, lakini kwa ujumla niseme kwamba jinsi ya kuchagua indicators unaweza ukaingia hapa ukabonyeza hapa. Hizi ndio indicators mbalimbali. Kuna MA ambayo ni moving average, hii inaitwa exponential moving average, afu hii ni Bollinger ambayo tumeiona. Hii moving average convergence divergence ndio hii hapa kwa chini ambayo nimesema hizi hapa, tutajifunza baadaye. Lakini kuna indicators zingine ambazo nimezisema. Kuna hii hapa inaitwa relative strength index ambayo ukibonyeza nayo inakuja kuonekana yenyewe, inakuja kuonekana hapa kwa chini. Tutajifunza baadaye pia kwamba hii inatuambia kwamba soko je, lipo katika hali ya kwamba imenunuliwa zaidi au limeuzika sana. Mara nyingi wataalamu wanashauri kwamba soko linapokuwa limenunuliwa zaidi, kwa mfano ilivyokuwa hapa, basi huu sio muda wewe sahihi wa kununua, huu ni muda wa kuuza. Na inapokuwa imeshuka mpaka hapa, kama hapa chini hapa hapo imekunja kwa chini, basi nasema soko limeuzwa zaidi. Kwa maana yake bidhaa au asset inauzwa kwa bei ya chini kidogo, ni muda mzuri wa kununua. Kwa tumesema hapa ndo unaweza ukachagua kwa kuingia hapa, unaweza ukachagua hizi indicators. Kuna nyingine hizi hapa ambazo sio muhimu sana na mimi sitazifundisha, lakini kwa jumla ni kwamba tutafundishana kuhusu moving average convergence and divergence, kuna relative strength index, kuna Bollinger Bands, kuna stochastic RSI ambayo hapa Binance hapa haijatuonesha. Vyote hivi ni muhimu sana kuvijua. Kwa mfano kama unataka kuchagua exponential moving average unabonyeza hapa, pia itaonekana ambayo ndio hii hapa. Kuna nyingine pia kama unataka kuchagua basi unaweza kuchagua moving average ambayo pia iko hapa, ambayo hizi hapa zinaonekana. Lakini kwa ufupi niwaonyeshe kwamba ni sehemu gani tunazitoa. Hii ni weekly Bitcoin chart, weekly Bitcoin chart. Kwa hapa tumeweka one week. Kwa hiyo nikibonyeza hapa pia tukisema tuchague ya mwezi unaweza kubonyeza hapa one month. Ukibonyeza tena inatupa grafu hii ya mzunguko wa mwezi. Vile vile tena kuna kuwa na indicators zake kulingana na wakati uliochagua. Kama unataka tuchague indicators kwa kipindi cha kila saa moja unabonyeza hapa, basi unaweza kuona indicators ziko hapa. Lakini kwa ufupi nadhani watu tumeelewa kwamba hapa ndio sehemu yenyewe ya kuchagua indicators, na kile indicators inakuwa ina kazi yake muhimu. Kama tunataka kuangalia pia kwa upande wa Ethereum, unaweza kugundua kwamba Ethereum yetu hii hapa, tukibonyeza hapa pia tutaona kwamba itafunguka chart yake ambayo ndio hii hapa, Ethereum chart. Hapa tayari tunaweza kuchagua tena indicators tunapotaka za kutuonesha kwamba ni muda gani tuamue kununua na kuuza Ethereum. Ukibonyeza hapa tena unaweza kuchagua kwamba je, uangalie Bollinger Bands ya Ethereum, unabonyeza hapa unaweza kugundua hizi ni Bollinger Bands za Ethereum.
Moja kwa moja hii ni 1 hour chart. Hapo unaweza kuona hapa kweli hiki kinara chekundu kiligusa na kupitiliza hii line ya upande wa chini wa Bollinger Bands. Ilivyogusa tu tayari bei imeanza kupanda. Ukiangalia hizi Japanese candlesticks zinapanda. Kwa hivi ni vitu muhimu sana kuvijua. Kwa unaweza kusema tena hapa pia ubadilishe, uangalie je chart yake kwa kila masaa 4 inakuwaje. Basi itafunguka hapa, utaona kwamba tena Bollinger Band ya hapa hii Ethereum ilivyoshuka tu chini ya huo mstari wa upande wa chini ulikuwa muda mzuri wa kuinunua, kwa sababu ikishashuka zaidi ya hapa maana unaweza ukahitaji kuona kwamba je graph inaendaje, na ni kweli utagundua kwamba hapa inaendelea kupanda, inapanda tena. Ikifika kama unafanya biashara ya kila masaa 4 unakuja kwamba kama itagusa tu huu mstari wa upande wa juu, basi inakuwa ni muda tena mzuri wa kufanya nini? Wa kuuza. Mnataka unakuwa umepata faida kwa sababu lazima itafanya correction au price correction, itashuka chini. Sasa hapa tayari kwa chini pia unataka kuangalia labda relative strength index inasemaje, unaweza ukabonyeza moja kwa moja, unaona kabisa hapa kwamba hii nayo ilivyoshuka tu hii price kuja chini ya mstari wa upande wa chini wa Bollinger Bands, basi RSI nayo ilikuwa ipo upande wa chini. Kwa hiyo ulikuwa muda mzuri wa kununua. Lakini kadri ilivyokuwa inapanda bei huko, kama kadri bei ilivyokuwa inapanda, basi unagundua kama RSI nayo ilikuwa inapanda kwenda kwenye overbought. Kwa hiyo kwa ufupi ni hivyo. Lakini naomba ufuatie video vinavyofuata ili kuwa karibu na shule hii na kuhakikisha kwamba upo katika mahali pazuri kuamua ni muda gani ununue na muda gani uuze ukiwa umetengeneza faida. Asanteni sana.